Umejeruhi moyo. Mwanaume anakwambia sitamani kuoa, sitamani kuwa na house girl ndani ya nyumba yangu, sitamani kusogeleana na mtu yeyote anayeitwa mwanamke. Na ukikutana na wanawake nao wanakuambia hivyo hivyo kwamba sitaki kusikia habari za mtu anaitwa mvaa suruali mwanaume. Wanaume wote waovu, wanaume wote waongo, wanaume wote makahaba, wanaume wote malaya. Moyo umekata tamaa kwa sababu mtu aliingia kwenye ndoa yenye nyongo. Lakini Mungu alikusudia tuishi maisha ya ndoa ya amani, furaha. Nikamwambia mama, yuko Yesu anayeganga mioyo ya watu kama wewe waliokata tamaa na kuona maisha hayana ladha tena, hayatakuja kurudi tena. Mungu alimwambia Ezekieli, unaona nini pale? Ezekieli akasema ninaona mifupa mikavu, skeletoni tu. Mungu akamwambia tabiri juu ya hiyo mifupa kwamba ni mifupa lakini nyama zitaota. Tabiri juu ya hiyo mifupa, mishipa itaota. Tabiri juu ya hiyo mifupa, damu itarudi, mwili utarudi kama mwanadamu na atatembea na atapumua kwa uhai. Tabiri juu ya hiyo mifupa mikavu. Unawezekana uko kwenye ndoa ya mifupa mikavu, hakuna uhai tena, hakuna tumaini tena, unaona giza tu. Leo mimi Mungu amenipa neno la matumaini kwako ya kwamba hiyo ndoa ya mifupa mikavu Bwana anarudisha uhai wake tena. Mume aliyechukuliwa na makahaba wameuteka moyo wake kahamia huko, Mungu anakwenda kukurudishia mume wako tena akiwa amekuja amebadilishwa, kwa sababu kazi ya Yesu ni kuponya.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wako wanawake ni kero, yaani mume anajuta, kwa nini nilimuoa huyu mwanamke? Ndoa iko kwenye chungu, kikaango, haamini kinachotendeka. Alioa akiwa na matumaini, tutapendana, tutawaheshimiana, tutafurahiana. Haijawa hivyo. Lakini maandiko yanasema haikuwa hivyo toka mwanzo. Mungu hakukusudia hicho. Siku moja alikuja mtu mmoja ofisini. Kwanza alikuja kanisani akasali, baadaye akaja ofisini. Aliniambia nataka tuonane, tukaonana. Akaja na watoto kama wanne hivi, wadogo wadogo. Akaniambia shida yangu ni kubwa, nimekusikia redioni. Akasema nilikuwa na matarajio, yani nilikuwa naisubiria siku ya ndoa yangu kwa hamu. Lakini leo hii siko kwenye ndoa na mpaka naingia kaburini sitaingia kwenye ndoa tena. Kwa nini? Mbona unasema maneno magumu? Akasema nilimuoa mke wangu tukawa na amani, nikafikiri nitapata amani. Lakini mke wangu kila mara alikuwa anasema lazima aende nyumbani kwao kwa babake. Na siku moja tukaenda wote, mimi na yeye na watoto. Mimi na yeye tukalala kwenye chumba chetu, watoto wakapewa kule chumba chao. Baba huyo mke wake alishafariki, kwa hiyo yuko peke yake. Tukakaa pale tunaongea, baba mkwe, baba mkwe. Lakini anasema kuna siku nikashangaa kwa sababu nimeamka usiku sikumuona mke wangu kitandani. Nikajua ameenda uani. Mbona harudi? Nikaanza kuhesabu dakika na hesabu nusu saa. Usingizi ukakata, nikatoka nje, nikazunguka mpaka chooni, nikaenda mpaka uani kote. Huyu jamani asije akawa mpaka tatizo. Lakini nikarudi nikatulia. Lakini moyo unaenda mbio, yuko wapi? Yuko wapi? Nikaingia kule kugonga kule kwa watoto, nikachungulia kama labda anaweza kule kuwa kwa watoto, hamna. Yuko wapi? Anasema asubuhi akamuona anatoka chumbani kwa babake. Na wewe sio baba wa kambo, baba mzazi. Anatoka na upande wake wa kanga, anarudi chumbani kwa mume wake. Akamwambia, wewe ulikuwa wapi? Akamfanya, hebu nisinisumbue huko. Maswali gani hayo?
Akarudi akaingia chumbani, akamwambia, hebu niambie ulikuwa wapi? Akamwambia, kwani wewe uliniona nimetokea wapi? Akasema, nimekuona umetokea chumbani kwa baba. Sasa mbona unaniuliza tena ulikuwa wapi? Kumbe uliniona nilikotokea. Sasa wewe kwa baba yako usiku umeenda kufanya nini? Naye anamuuliza, kwani wewe ulitaka niende kule kufanya nini? Basi ukatokea ugomvi mkubwa kati yao. Na huyo kijana akasema itabidi nimwambie babake. Lakini anasema akashangaa usiku yule akawalaza watoto kama kawaida kwenye chumba chao walipolala, akaingia chumbani, wamenuniana siku nzima. Akafungua mlango akatoka. Wakati hawajalala, maana ile ya kwanza itoka wamelala, hii yuko macho. Akatoka akaingia chumbani kwa baba yake akafunga mlango. Akashindwa kuvumilia, akaenda kugonga pale. Gonga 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 gonga, hakuna aliyefungua. Yule dada alitoka asubuhi akarudi. Akamwambia, mbona unapiga piga mlango, ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Hivi wewe umechanganyikiwa? Ndio sasa akaanza kuwaita baadhi ya ndugu walioko pale kijijini kuwaeleza. Akamwambia, wewe hujui familia ni kawaida, mila zetu hapa na hasa huu ukoo huu, binti wa kwanza ni binti wa baba. Yaani hata aolewe na nani ni binti wa baba. Hiyo lazima ujue. Kwa hiyo hata ukiondoka naye hapa, hata ukienda naye wapi, binti anajua, baba anajua na ndugu anajua. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu ambalo inabidi ulikubali, kubaliane nalo. Yule baba alishindwa kuvumilia, aliondoka na watoto wake, na baada ya kikao kile akaambiwa chague, anataka kuendelea na mke wake lakini maisha yako yako vile vile, hataki abebe watoto wake aende anakotaka. Na yule baba alitoka na watoto wale, na anasema mpaka leo hii, wakati huo ambapo ananiambia mimi, sema mke wangu yuko nyumbani kwa baba yake, ni mke wa baba. Umejeruhi moyo. Mwanaume anakwambia sitamani kuoa, sitamani kuwa na house girl ndani ya nyumba yangu, sitamani kusogeleana na mtu yeyote anayeitwa mwanamke. Na ukikutana na wanawake nao wanakuambia hivyo hivyo kwamba sitaki kusikia habari za mtu anaitwa mvaa suruali mwanaume. Wanaume wote waovu, wanaume wote waongo, wanaume wote makahaba, wanaume wote malaya. Moyo umekata tamaa kwa sababu mtu aliingia kwenye ndoa yenye nyongo. Lakini Mungu alikusudia tuishi maisha ya ndoa ya amani, furaha. Leo hii nakuombea Mungu akupe neema, hata kama uko kwenye maisha ya ndoa ya nyongo, Mungu akutoe huko. Jana kuna mama aliniambia redioni akasema, mimi nimejeruhiwa na mume wangu na sidhani tena kama moyo wangu utakuja kupona ukarudi sawasawa. Sidhani kuanzia sasa na milele moyo wangu hautapona, umevuja, unavuja damu na utaendelea kuvuja damu. Nikamwambia mama, yuko Yesu anayeganga mioyo ya watu kama wewe waliokata tamaa na kuona maisha hayana ladha tena, hayatakuja kurudi tena. Mungu alimwambia Ezekieli, unaona nini pale? Ezekieli akasema, ninaona mifupa mikavu, skeletoni tu. Mungu akamwambia, tabiri juu ya hiyo mifupa kwamba ni mifupa lakini nyama zitaota. Tabiri juu ya hiyo mifupa, mishipa itaota. Tabiri juu ya hiyo mifupa, damu itarudi, mwili utarudi kama wa mwanadamu, na atatembea na atapumua kwa uhai. Tabiri juu ya hiyo mifupa mikavu. Unawezekana uko kwenye ndoa ya mifupa mikavu, hakuna uhai tena, hakuna tumaini tena, unaona giza tu. Leo mimi Mungu amenipa neno la matumaini kwako ya kwamba hiyo ndoa ya mifupa mikavu Bwana anarudisha uhai wake tena. Mume aliyechukuliwa na makahaba Wameuteka moyo wake kahamia huko. Mungu anakwenda kukurudishia mume wako tena akiwa amekuja amebadilishwa, kwa sababu kazi ya Yesu ni kuponya. Kazi ya Yesu ni kurejesha uhai uliopotea.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.